Ili asikimbie, na serikali ilikuja hapa ikanioji na nikaeleza jinsi ilivyo na wakaridhika na wakaenda.
Kwa ukiitwa kutoa ushahidi mahakamani, kwa sababu itakuwa ni kesi hii, wewe utasema achiliwe tu, kwamba hautosema kwamba alikutendea vibaya?
Ndio. Amenikata, sio kitu ya kusema eti hajanifanyia, amenifanyia. Na siwezi jua kwamba ni shetani gani ilimtuma kwa sababu ni mtu tunaishi naye. Kwa hiyo siwezi jua ni shetani au ni mbinu za kishetani imetumika au nini, kwa sababu usiku huo tuliongea kwamba asubuhi kuna mafundi wanakuja kujenga nyumba hapo, maduka pale mbele. Kwa hiyo tulilala naye tukawa tuna mawazo kwamba tutakuja kujenga, na tayari mchanga tumemaga, mawe tumemaga. Kwa hiyo tulikuwa tuna mfumo wawili kwamba apikie mafundi, mimi nitaenda mjini kuleta vyombo za dukani. Kwa hiyo siku ilipofika hiyo ndio akanikata sehemu ya siri. Kwa hiyo sijui nyuma yake ilipatikana nini kwenye mawazo yake. Kwa hiyo
Okay. Wakati mna plan hiyo swala la ujenzi, pengine ndani mlikuwa mna fedha na zilikuwa kiasi gani?
fedha si hatukuwa nayo. Tunayo fedha tu ya kuanzia, kwa sababu fundi tumeongea naye kututengenezea msingi ni shilingi 80. Kwa sababu ni msingi tu.
80.
Msingi tu alafu udongo uendelee kujazwa.
Na katika hali ya kawaida, huyu mwanamke ni kabila gani na kuoana kwenu kulikuwaje? Mlipendana au alilazimishiwa au mlioana kimila, kwa maana wewe uliletewa tu?
So nimeletewa. Huyu ni mke wangu, nimemfuata nikiwa kijana. Nikamtafuta, nikaenda kwao na sukari, nikaoa kama desturi ya mila, nikapeleka kreti mbili ya soda. Na uzuri moja babangu alikuwa hai, kwa hiyo tulikuwa tunaenda katika kufuata yeye
Binti wa Kimasai.
binti ya Kimasai.
Mmezaa naye watoto wangapi?
Bahati nzuri tumezaa mtoto mmoja, tukaja tukakorofishanaga naye, nikamwachaga miaka kila.